Nitoe wito kwa waigizaji wote Dar es Salaam na maeneo ya jirani na Dar es Salaam kutafuta wasaa wa kuja kwenye warsha hiyo, kwenye kongamano hilo. Ni kongamano la muhimu sana na nina hakika watakaoshiriki na wakakaa mpaka mwisho hawatajutia kuitumia siku yao ya tarehe 15 katika kazi, katika kongamano hilo. Lakini sambamba na hilo, tupo tunaelekea katika tamasha la utamaduni la Jumuiya ya Afrika Mashariki ambalo litafanyika kati ya tarehe 21 mpaka 28 mwaka huu 2019 mwezi Septemba. Pia watapata fursa ya kufahamu nini kinapaswa kuwe katika tamasha hilo ambalo lina vipengele kama 11 vinavyotakiwa kushirikisha wadau wa makundi mbalimbali. Kwa hiyo kupitia pia kongamano hilo tutawapa pia fursa ya kupata ufahamu kuhusu hilo tamasha la utamaduni la Jumuiya ya Afrika Mashariki ambalo linakadiriwa kuleta watu zaidi ya 100,000, lakini watu zaidi ya 1560 kutoka nchi wanachama ikiwemo sisi wenyeji Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi na Sudan ya Kusini. Baada ya kusema maneno hayo, namalizia kwa kusema kwamba tunawakaribisha waigizaji wote, lakini pia kwa wanahabari, nina hakika itakuwa ni content muhimu kwenu. Tunawaalika sana kushirikiana na sisi ili tuweze kuendeleza sekta ya filamu nchini, lakini kwa pamoja tuweze kupaza sauti zetu kuweza kuhakikisha kwamba wadau wetu waigizaji wanajijengea wao wenyewe ile thamani yao, lakini pia wanapata thamani wanaostahili kutoka kwa wale wanaowaajiri. Pia tutakuwa na wawakilishi wachache watakaotoa mada miongoni mwa wadau wenyewe, waigizaji wenyewe, ambao wengine wao walipata joto ya jiwe, watakuja kutuambia wamejifunza nini. Asanteni sana.
Kwanza kabisa tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia wizara na bodi yetu ya filamu ambao ndio watu wanaotuhusu kwa 100%. Sisi waigizaji, baba yetu na mlezi wetu ni bodi ya filamu. Wamekuwa wanashirikiana na sisi kwa namna mbalimbali. Hata baada ya sisi kama viongozi kupata matatizo mengi kutoka kwa wasanii ambao tunawaongoza, tumekuwa tukiwaeleza watu wanadhulumiwa haki zao, watu hawajui haki zao za mikataba, haki zao za kumiliki. Hakuna haki kati ya producer na mwigizaji. Wao wamekuwa wakipokea haya kwa kipindi kirefu, lakini wakawa wameandaa mchakato ambao haukuwa unatugusa sisi tu wa Dar es Salaam. Leo tuko Dar es Salaam, lakini walikuwa wameanzia mikoani. Kwa hiyo siku ya tarehe 15 ni siku yetu ambayo tunakwenda kujifunza mambo mengi. Ndio maana tamasha letu, kauli mbiu yetu nasema jitambue, jithamini na kisha ujitangaze. Wengi wetu tumekuwa tunajitangaza kabla ya kujitambua. Ndio maana unakuta mwigizaji, aina ya matendo yanayofanywa na mwigizaji, anabadilishiwa neno, anakuwa sio kioo tena cha jamii. Lakini sio kwamba watu wanafanya vitu hivi kwa makusudi. Hawa watu wamekosa, wengi wetu tumekosa kufahamu ile misingi. Lakini serikali kupitia bodi ya filamu imeona sasa ni vizuri kukutana na sisi kutufundisha namna ya haki zetu zilivyo, maadili ya kazi yakoje, thamani ya kazi tunayoifanya. Tunafanya kazi kubwa sana tofauti na thamani ambayo kazi zetu zinakuwa nayo. Lakini siku hiyo kutakuwa kuna pamoja na wawezeshaji watakao kuwepo, lakini kutakuwa kuna live performance ambazo zitafanywa na waigizaji wenyewe. Kwa hiyo tunawakaribisha sana waandishi wa habari. Sisi na ninyi ni mapacha kabisa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG/4/029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama Kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea PARTY la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.